Kitumbua cha jaji wa mahakama kuu Said Juma Chitembwe kinazidi kuingia mchanga baada ya mswada mwingine wa kumng'atua kuwasilishwa kwa tume ya huduma za mahakama JSC. Mswada huo umewasilishwa na Francis Wambua na kuungwa mkono na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Katika mswada huo, Wambua anaitaka JSC kumsimamisha kazi Jaji Chitembwe kwa muda na kupendekeza Rais Uhuru Kenyatta abuni jopo la kumchunguza. Huyu hapa Francis Gachuri na maelezo zaidi.
Juhudi za kuzima nyota ya jaji wa mahakama kuu Said Juma Chitembwe zinazidi kushika kasi huku mswada wa nne ukiwasilishwa kwa tume ya huduma za mahakama JSC. Francis Wambua amejiunga na safu ya wapinzani wa jaji Chitembwe wanaoshinikiza apigwe kalamu kwa madai ya kupokea hongo kupitia kwa Amana Saidi Jirani. Kulingana na mswada huo, Amana anadaiwa kuwa mshirika na mwandani wa Chitembwe na msururu wa matukio unatilia pondo msukumo wa kuondolewa ofisini kwa kukosa maadili. Kulingana na mswada huo uliowasilishwa leo kwa JSC, Wambua pamoja na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko wanadai kiongozi wa wengi katika bunge la Nairobi Abdi Guyo na wakili Cecil Miller walimtembelea Chitembwe nyumbani kwake na akashauriana nao kuhusu kesi zilizokuwa zimewasilishwa na Sonko kupinga kuondolewa kwake ofisini. Jaji Chitembwe alikuwa akiliongoza jopo la majaji watatu waliotwikwa kibarua cha kuzisikiliza na kuzitatua.
Na latest development nasikia utajiri wewe huko kuna mtu.
Mswada huu ukigusia nakala za video zilizonaswa kisiri na Sonko na washirika wake. Mojawapo wa video hizo, kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa kwa JSC, Jaji Chitembwe anasikika akimwambia Sonko kuwa uamuzi uliotolewa dhidi yake uliafikiwa kwa kushurutishwa, hongo na utapeli. Wambua na Sonko wanaitaka JSC imfurushe Jaji Chitembwe na kupendekeza Rais Kenyatta abuni jopo la kumchunguza kwa madai ya ukiukaji wa haki za wapiga kura wa kaunti ya Nairobi waliomchagua Sonko kama gavana mwaka 2017. Aidha, Wambua na Sonko wanadai Jaji Chitembwe alikuwa na nia ya moja kwa moja katika kipande cha ardhi eneo la Kwale, na mzozo wake na Sonko kuhusu umiliki wa kipande hicho ndiyo sababu kuu ya kufanya maamuzi bila kufuata taratibu za kisheria na hivyo basi kumnyima haki. Stakabadhi zilizowasilishwa kwa JSC zikiitaka tume hiyo kuagiza uchunguzi dhidi ya Chitembwe kwa madai ya kupokea mlungula wa shilingi milioni 50 ili ashawishi maamuzi dhidi ya Sonko katika kesi alizowasilisha mahakamani kupinga kuondolewa kwake kama gavana. Tayari JSC imempa Jaji Chitembwe muda wa siku 14 kujibu msururu wa madai dhidi yake, na jopo limebuniwa na Jaji Mkuu Martha Koome kutathmini majibu ya jaji huyo ili kubaini iwapo JSC itapendekeza kwa rais abuni jopo dhidi ya Chitembwe kwa mujibu wa kipengee 168 cha katiba kinachoorodhesha taratibu za kuondolewa kwa jaji ofisini. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.